Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni wazi kwamba mbunge wa jimbo la Hai, vile vile mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman MBOWE na mbunge wa pale Tarime mjini anaitwa Esther Matiko wako mahabusu mpaka hivi sasa. Na jana ilikuwa ni siku ambayo kesi yao inasikika, lakini upande wa mashtaka katika kesi hiyo inayowakabili viongozi 9 wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania wa CHADEMA akiwamo mwenyekiti Freeman MBOWE na wengineo umedai unasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa. Wakili wa serikali mkuu Paul Kadachi ametoa madai hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa mahakamani hapo. Shauri limekuja kwa ajili ya kutajwa na kwa kuwa kuna amri ya kusitisha mwenendo wa kesi hii katika mahakama ya hakimu, hivyo tunasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa. Hivyo kutokana na hali hiyo tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, anadai Kadushi. Wakili Kadushi baada ya maelezo hayo, wakili wa utetezi Profesa Abdallah Safari ameomba kujua endapo upande wa mashtaka kama wamewasilisha hati ya dharura katika mahakama ya rufaa. Akijibu hoja hiyo, Kadushi amedai upande wa utetezi hawana uhalali wowote wa kuhoji swala hilo. Baada ya kusikiliza hoja za upande zote mbili, hakimu Mashauri aliutaka upande wa utetezi kwenda kuhoji swala hilo mahakama ya rufani. Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 17 Januari 2019 itakapotajwa tena. Kati ya washtakiwa hao 9, wawili ambao ni MBOWE na mweka hazina wa baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA Esther Matiko wanaendelea kusota rumande kutokana na kufutiwa dhamana. MBOWE na MATIKO walifutiwa dhamana zao ilikuwa ni Novemba 23, 2018 na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya jinai ni namba 112 2018 ni wabunge wa CHADEMA Mchungaji Peter Msigwa wa Iringa mjini, John Mnyika wa Kibamba, John Heche wa Tarime vijijini, Halima Mdee wa Kawe na Esther Bulaya wa Bunda mjini. Pia wamo katibu mkuu wa CHADEMA Taifa anaitwa Dr. Vincent Mashinji na naibu katibu mkuu Zanzibar huyu wa CHADEMA anaitwa Salum Mwalimu. Kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwemo la kula njama, kufanya mkusanyiko kwenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kuwashawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kuushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi mwaka 2008 mwaka 2018 maeneo ya jijini Dar es Salaam. Hii ni kati ya Februari mosi na 16 maeneo ya jijini ya Dar es Salaam mwaka 2018. Kwa hivyo MBOWE pamoja na Esther Matiko bado wanaendelea kusota rumande katika kesi ya msingi, wengine waliosalia 7 wakiwa wanaendelea kufuatilia kesi yao mahakamani ili hali wakiwa uraiani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.